Rais Maduro anatakiwa kuondoka madarakani haraka inavyowezekana
Wamezungumza na Rais Trump kwa njia ya simu.
kwa njia ya simu.
Mkakati wa sasa hivi ni Ikulu ya White House imeamua kama kuondoa, hawamtaki kabisa.
Hawamtaki kabisa. Sasa wewe una nchi yako, unaenda kuingilia nchi ya mwenzio, unamwambia humtaki madarakani.
Sasa huyu ana nuclear.
Nini nini?
Umeona shida sasa.
Venezuela.
Huyu ana nuclear. Yaani huyu ana utajiri ambao wao wanautaka. Alafu ana nini? Ana nini? Mimi nakwambia hivi kaka, hata Putin kama asingekuwa na nuclear wangeenda kumuondoa. Sasa huyu amepewa wiki mbili.
Aha.
Na kwa taarifa ambazo zimesambaa jana, amepewa wiki mbili aondoke, aiache Venezuela.
Venezuela.
Lakini hoja ambayo inatajwa ni hoja ya madawa ya kulevya, cartel, ambao wanasema kwamba wamekuwa wakiweza kutishia usalama wa watu wa taifa la Marekani. Sasa okay, hayo magenge ya kihalifu ambayo yanatajwa kwamba yanapeleka madawa ya kulevya ndio anaweza kapelekea eti kwenda kuondoa kiongozi ambaye amechaguliwa kidemokrasia, kitu ambacho kwa kweli hakiingii nini akilini. Kwa sasa nisha kusema kwamba Venezuela kinachotafutwa ni utajiri.
Tajiri wake yule ambaye kuna
Tangu kipindi cha Hugo Chavez wa Marekani wamekuwa hawafaidiki na mafuta ya Venezuela. Hugo Chavez alibinafsisha na alitafsiri nini, aliweka chini ya userikali, sawa, mafuta yote ya Venezuela, makampuni ambayo yalikuwa ya Marekani yakaondoka. Ameingia Maduro mwaka 2013 akaendeleza harakati zake hivyo hivyo, akawa na ushirikiano na nchi za Urusi na China. Kwa amempa wiki mbili aweze kuondoa mamlaka, lakini yeye hatua ambayo amefanya, tumeona jana alikuwa baadhi ya clip zinaonyesha anacheza mziki kwa sababu ni mmoja ya viongozi ambao wanapenda burudani of course.
Kuondoka madarakani. Wanapenda burudani.
Kwa hiyo ameweza kuambia wananchi wake, ameweza kurecruit wanajeshi wengine wapya ambao wananchi wa kawaida civilian wamepewa mafunzo ya haraka haraka kwa ajili ya kujiandaa kuweza kulinda nini nchi yao.
Kwa ajili ya kujiandaa nchi yao.
Na wao wa Marekani wanamtaka yule Corina Machado, wamempa tuzo ya Nobel.
Ndio yule wamempa tuzo yule Nobel ambao wanasema alikuwa mwanamama wa mapinduzi.
Yule mama wanamtaka yule ndio awe rais wa ile taifa.
Afu huyu atumuoke.
Kama vile kama Iran kuna kiongozi mmoja nitajua kupa story nyingine hapa, anaishi Marekani, ndio anataka kumweka pale awe kiongozi wa Iran.
Kwa hiyo wao ndio wanachagua. Hebu nipe maoni yako kuhusiana na hilo. Rais Maduro Nicolas yeye amesema bana, wananchi jiandaeni, sisi tunalinda nchi yetu vitu kama hivyo na jeshi nini hivyo. Kule wamemwambia bwana kuna wiki hizi wiki mbili.
Wiki mbili tu.
Nini kitajiri na nini wiki hii si tunayo. Tutakuwa tunapita na habari za kimataifa, umesikia mambo yako hivyo.
Isikilize live redioni, mitandaoni na kwenye simu yako.
Hii ni EastAfricaRadio. EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu. Wewe bado haujui michongo ya leo inaletwa na dalali wa michongo, bei halali, bidhaa safi kabisa. Michongo inasikika hapa kwanza. Dalali wa michongo anakuletea dili moto.